People with subsidies in order to lower the price of commodities. So also gone through the road construction. There are several roads that are going constructing. Even also to the price of commodity. William Ruto has tried the best we can. During Uhuru Kenyatta administration, Kenya used to suffer from a huge debt. William Ruto has tried to reduce from 8 trillion to 6.5 trillion. By the end of this year, William Ruto is going to minimize this from 6.5 trillion to 6.4 trillion. By the time 2027 election, it will be 4 billion. So William Ruto has tried the best he can. The same he has done to the private, to the companies where fertilizers come from. During Uhuru Kenyatta, people used to buy of fertilizer from 5,000 shillings. He has reduced from 5,000 shillings to 2,500 shillings. The same he has reduced. Even during Uhuru Kenyatta administration, Kenya used to buy salt at the higher price. But now, even people are getting salt with 10 shillings. So William Ruto has tried to the best. And those people who are opposing him, who are going to deal with you head on. Point number 2, about the governor of Siaya, James Orengo. Governor Siaya, James Orengo, we love you, but the side that you are going through, we are not liking. Riggy G Rigathi Gachagua is a municipal capture. Municipal capture is a worst form of corruption or abuse office in which private interest determine the direction of public policy. So for you to be supported by majority of Kenya, you are supposed to kneel down and ask forgiveness to the people of Siaya for you joining corrupt leader. Point number 3. Does William Ruto is going to motivate vote from Nyanza, from Western Province and Coast? William Ruto is the best. And let me tell you, Kenyans, beginning from Western, Coast, Rift Valley, Central, and all across, those people are going to be ready so that they are going to combine their vote together. William Ruto is going to vie for the presidential candidate 2027 with ODM ticket. So that, what does it bring to the mind? He's going to bring Luo together, Kalenjin together, Kisii together, Luo at all community. And they are going to vote for him.
Order, wewe.
Wewe. Luhya hapana. Information, bwana Speaker. Information, is allowed. Information is allowed. Bwana Spika, Ruto kama anasimama kiti ya president na ODM, ukikuja kwa floor, sema sisi kama watu wa ODM Nyanza tutasupport William Samoei Ruto kwa tiketi ya ODM. Sisi Waluhya hatutaki bwana. Wacha kutuambia Waluhya.
Haya, enda sawa.
Thank you, Mr. Speaker.
Order, we, order.
Thank you. Let me tell you, that is coming from idea. What Salasya did, and one of them is here. They were trying to eliminate ODM from Kakamega County. And let me tell you, out of 12 constituencies in Kakamega, incoming 2027 year election, ODM is going to take at least 11 constituencies. So Wanjalas, we welcome you in ODM. This is the party that's a democratic and people voted for him. And it's also a history party. So let me tell you, Kenyans, where you are, just be responsible. William Ruto has tried the best he can. Thank you, Mr. Speaker.
Number 2.
Yes, asante, asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Walter kutoka Kisii. Gentleman. Naongea kwa mada mbili sababu ya weather na wengine pia wanaongea. Nikianza na mambo ya James Orengo. Mimi nataka nimwambie Bwana Governor Orengo. Sisi kama Nyanza tumechoka kuwa opposition. Kama unataka mambo ya Gachagua, resign from kiti ya governor, enda ungane na Gachagua, mupige kelele kwa soko. Sisi Nyanza mambo ya upuzi ya opposition hatutaki. Kama ujisikii na hiyo kiti ya ugavana yenye ulikuwa elected, just resign. Uende wa Munyoro huko akupee kiti. It is high time, Bwana Speaker, it is high time, it is high time wanasiasa Wache kututumia kama watu wajinga, watu hawajielewi. Gavana Orengo, niambie, wewe ni leader, wewe ni mheshimiwa, lakini unalazimisha binadamu ama watu wakuwe kwa opposition. Sisi Nyanza hiyo tabia hatutaki na ikome. Hatutaki kuabudu wanasiasa now and then. Tumechoka. Saa hii tunataka tukue fully kwa government so that tupate maendeleo. Unajua wewe unaongea hapo uko Nairobi tu, hata uendagi nyumbani. Wale wako nyumbani ndio wanajua ile shida iko nyumbani. My friend, lazima tuambie wanasiasa ukweli. Huwezi kuwa wewe ni kuhubiri injili ya watu kuwa opposition. 25 years tumekuwa kwa opposition. Until when sisi tunakuwa kwa serikali? Sitaki swali yako. Bwana Speaker, it is high time tuambie James Orengo, sisi Nyanza hatuwezi enda kwa opposition. Kisii na Luoland. Kama unaenda kwa opposition, pack your things, go alone. Wachana na binadamu. Mada ya pili inasema wanasiasa wanasema Ruto hajafanya kazi na ilihali ile kazi wanafanya ni pesa ya government. Mimi nataka nimwambie yeyote anayepinga Ruto na huko kwa government, resign, ukuje kwa mtaa upige kelele ukiwa nje. Because huwezi kuwa unaani pesa ya government na tax yetu unasema Ruto hafanyi kazi. Nimeona mwingine hapa anasema, bwana, mimi naongea sitaki kelele. Nuru, unajua ukiongea hapa pia mimi nitakudisrupt.
Sasa mimi nimeongea nini ama ni hawa?
Nuru.
Mimi hata sijaongea.
Heshimu watu wengine wanaoongea.
Umejua mimi ndio speaker na naona mliongea.
Si anaongea.
Mimi nitakataza namba mtaongea hapa.
Si ndiye anaongea.
Piga tu kelele Wanjala. Naomba usipige kelele.
Unajua watu wanajifanya wako popular na hakuna kitu wako nayo.
Nitakataza wewe namba na usione mimi ni mbaya. Nuru, wewe namba 3.
Wanjala ndiye anaongea, sio mimi.
Utakataza usiongee hapa.
Hata mimi nimesimama tu hapo.
Ongea tena. Endelea.
Nalaumiwa tu bure, Speaker.
Bwana Spika, mimi nasema hivi, kama kuna governor, kuna MCA, kuna MP anasema government haijafanya kazi, na ukiangalia kwa tax hii nini mambo ya payroll ako analipwa kwa pesa ya government. Resign uende kwa mtaa upige kelele ndio ujue serikali haifanyi kazi. It is high time tuache kubeba ufala na hao viongozi. Mtu hawezi kuwa MP ako kila siku kwa mtandao, "Ruto must go." Stupid. Ruto must go na wewe ni MP. Wewe ni leader. Unaambia Mkenya wa kawaida eti Ruto must go. Wewe unalipwa na pesa ya government. Wewe unakaa parliament. Unasema Ruto must go. You are very stupid. Those people wenye wanasema hivyo. Wewe resign, enda nje upige kelele. Kama unataka Ruto must go, uende kwa village upige kelele huko. Useme Ruto must go. Muache kutubeba akili. Sisi wa Kenya tumechangaruka saa hii. Huwezi kutuambia Ruto must go na huyo Ruto must go mnakaa na yeye jioni mnakunywa nini pia pamoja. Mimi nataka niambie nikimalizia, jamii yetu kutoka Kisii, hatutaki kutumiwa. Mambo ya opposition hatutaki. Mtu asikuje kutuambia tujaribu kitu hatuwezi. Kitu tunataka tukue kwa serikali, tusukume serikali na maendeleo ikuje kwetu. Mwenye anataka urais, kama unataka ufanye vizuri, ngoja Ruto amalize, usimame urais, ukuje ufanye zaidi ya yeye. Thank you very much.
Nuru namba 3.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nimeona kwa hii bunge watu wamechanganyikiwa. Na itabidi mimi kama Nuru Okanga.